Kuna vitanzi, kuna vidonge, kuna sindano, na unapotumia hivyo vitu unakuwa unapata mauzi madogo madogo. Halo, naelewa kabisa unapokuwa umetumia njia za uzazi wa mpango huwa una experience vitu vifuatavyo: kuto kuona siku zako, au unaona siku zako lakini hazikati, au unakuwa una experience maumivu makali sana, lakini pia mwili unafutuka, lakini pia unapokuwa unaingia siku zako, yani kuna maumivu ambayo unapata haiwezi kuelezeka, lakini pia damu ambayo inakuja sio ya kawaida, inakuja na mabonge mabonge. Halo, sorry nimetumia neno la kali kidogo, lakini tunataka kuweza kujifunza. Lakini sasa hivi ni kawaida sana kumkuta mwanamke ambaye ana changamoto za PID kwa muda mrefu, ana fungus na vitu vingine, na ukikutana na wanawake 10 mpaka 7, wanawake 10, 6 mpaka 7 wana hizo changamoto au ana hormone imbalance, hawezi kushika ujauzito. Lakini pia unaweza kukuta mwanamke huyo ana uvimbe kwenye kizazi, mwanamke huyo huyo hana hisia.